Dada yangu, lakini nikutoe wasiwasi, muda sio mrefu naenda kutibiwa, kwa sababu mimi kaka yako nakupambania usiku na mchana.
Nashukuru kwa yote kakaangu, na kuomba uache kujisumbua kwa ajili yangu. Hizo pesa unazotafuta tafuta kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu mimi si wa kupona. Naziona siku zangu za kuishi hapa duniani zinaelekea ukingoni.
Dada, usiseme hivyo, upasi kujikatia tamaa. Mungu yupo na imani atusimamia, utapona. Masa ni mimi nipo, na kwa dada yangu nitapambana kwa kadiri niwezavyo ili kuhakikisha unatibiwa na unarudi katika hali yako.
Sawa kaka, nakuelewa, lakini
Dadangu, usiseme kitu, maana najua unachotaka kuongea. Baada ya wazazi wetu kufariki, ndugu wa pekee niliyobaki naye ni wewe. Kwa hiyo nitahakikisha dili langu litakapotiki na kupeleka hospitali ukafanyia operation, na nina imani utakuwa sawa tu dada yangu, na utarejea katika hali yako.
Asante kakaangu, Mungu akufanyie wepesi kwenye majambo yako.
Sawa, nimekuletea matunda, kwa hiyo pumzika, ukiamka utakula matunda hayo. Sawa?
Sawa.
Pole, usiku unasimulia siri kilikoficha mchana, roho inalia kimya kimya.
Hivi ilikuwaje mpaka ukalala pale?
Yaani mimi hata sielewi, lakini nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa na pasta akitaka kuniombea.
Pasta? Pasta anatibu malaria?
Mi hata sijui, ila alisema nina pepo mchafu ananyemelea roho yangu.
Utakuja ufe bure dada yangu. Yaani unaumwa malaria na UTI unaenda kwa pasta akuombee? Huyo pasta anaweza kuitibu malaria na UTI? Uliona wapi hiyo? Hapo inabidi ule ndio uanze dose.
Ya leo si ya zamani, ya leo si ya zamani, oh.
Ori. Ori. Ori.
We nani?
Mimi Damian, vipi mchana kujifungia ndani kulikoni?
Uwe Dami, upo na nani?
Mimi babu, mbona maswali mengi? Mimi nipo mwenyewe.
Kweli?
Mbona wasiwasi, shida nini?
Wewe una shida gani wewe?
Soti. Ile uko mtaani jua ni kali sana vipi? Nishika mchongo wote.
Ah, kumekucha. Hatimaye leo mwenye tamaa zake amerudisha majeshi kambini, eti anautaka mchongo. Kweli?
Ah, Soti sitanie, nipo serious.
Damian, kwa sasa siko sawa. Kuna changamoto imetokea na ndio maana unaniona najifungia ndani huko.
Changamoto gani? Au kimeshanuka nini?
Babu we, ni kipi usichokielewa hapo? We elewa ni changamoto. Nikisha solve nitakueleza. Lakini cha kuzingatia, usimwambie mtu yeyote kama ninajifungia humu ndani. Sasa wewe upanue huo mdomo, ninakujua Dami. Oh, utauponza wewe. Shauri yako.
Sawa, nimekuelewa. Nikipata muda nitakuwa nakuja humu ndani tunapiga story mbili tatu.
Story wapi babu wewe? Hapa cha kufanya, angalia namna ya kuleta chochote kitu humu ndani, la sivyo nitakufa njaa. Na unajua nikifa mimi umekufa na wewe, kwa sababu bila mimi huwezi.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sawa. Nenda babu, si unasubiri nini?
Utaandaa bajeti yako leo kwa sababu leo nipo busy sana kazini, kuna mambo mengi. Kwa hiyo kuhusu bajeti yangu labda utaniandalia usiku.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Vipi, nikuandalia juisi usiku? Maana umezoea kuinywa mchana.
Sawa, itapendeza kama ukifanya hivyo. Mke wangu, kuna shida gani? Mbona sikuelewi?
Hata mimi sielewi, ghafla tu nimesikia kichefuchefu.
Ah, pole. Basi itanibidi nirudi mapema kutoka kazini ili nikupeleke kwenye vipimo.
Sawa mume wangu.
Kuwa makini, lakini kama kikitokea chochote cha ziada usisite kunijulisha.
Haya, kazi njema mume wangu.
Ya leo si ya zamani, ya leo si ya zamani, oh, eh, eh, ah, eh, eh, ah.
Agnesi, Mambo?
Niambie shogangu epi. Poa.
Ah, shogangu umeadimika. Siku hizi hata kwenye vikao vyetu vya vikoba shoga huhudhurii. Kulikoni, kuna shida gani?
We acha tu shoga yangu. Kwa kipindi hiki mtanisamee, kuna jambo limeniweka bize.
Jambo gani shogangu? Huenda naweza nikakushauri kitu.
We acha tu, ni ndoa yangu inayonisumbua usiku na mchana, na sijui itatulia lini, ili na mimi nije nifurahie maisha ya ndoa.
Ndoa? Kwani kuna nini?
Shoga, ni historia ndefu, ila kwa ufupi nimetoka kuiuza ile nyumba ya ulisi wa marehemu babangu ili nipate kunusuru ndoa yangu.
We Agnes, unajua sikuelewi.
Na uwezi ukanielewa shoga yangu Hepi, naomba nikuache. Nikishakaa sawa, takuja nikueleze kila kitu.
Hizi ndoa hizi zitakuja kutufanya tuwe machizi. Sawa, ya Ngoswe tumwachie Ngoswe.
Niambie wewe ujauzito ni wa nani?